Si tunaita hivyo?
Hali ni tete katika eneo la Maralal, vijiji vya Morijo, Angata na Nyokie na Pura, baada ya wakaazi wakiwemo wazee na watoto kulazimika kuhama makwao wakihofia usalama wao kufuatia uvamizi wa mara kwa mara na magenge ya wizi wa mifugo. Aidha, wakazi hao ambao baadhi wamekita kambi katika afisi ya chifu wameiomba serikali kuwasaidia haswa kupata dawa na bidhaa zingine muhimu. Mwenyekiti wa wazee wa nyumba kumi eneo la Maralal, Guled Mohamed, amesema wamepokea watu 30, wengi wao wakiwa na watoto na wazee wanaohitaji hifadhi katika ofisi hiyo ya chifu.
Sasa sisi tumeumia sana kwa sababu tumeumia na njaa, tumeumia na vita, kila saa kutoroka ni kutorokea adui kwa sababu ni vile tunaumia. Sasa hata mambuzi zetu tukiweka tukinyonyesha zinaenda zote. Sasa sisi tukaamua kutorokea kwa chief sisi wote.
Kwa vile wengi wao wameumia na njaa, hata leo tulijaribu kuwanunulia wengine maandazi hivi wakule ili wapate nguvu kidogo. Na tumeona sasa kuna wengine, kuna mafamilia moja kuwachukua hapa wanapeleka nyumbani hapa hivi karibu.
Nimeosha kila kitu, mahitaji yote, sina hata blanketi ya kulalia na sina hata ngozi ya kufunikana. Mwenye ako ana watoto wadogo ndio ameweza beba moja. Sisi wenye tuko na watoto wadogo tumekuja bila chakula hivyo, na uko kwa manyata chakula, lakini nimeosha. Watoto amekufa, sisi wasee tumekuja na shida hii yote, lakini ninaomba Ruto anipatie msamaha, arudishe Pokot kwao. Tumeumia bila kujua.
Wazazi walio na watoto wenye ulemavu.